Uko nasi ndani ya Alasiri, na kama nilivyokujuza kuwa tutakuja kuzungumzia hapa usalama wa watoto mitandaoni. Tunaye hapa Sebastian Kitiku, mkuu wa idara ya maendeleo ya mtoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini pia punde kidogo tutaungana na Dr. Hezron Onditi. Huyu ni mtafiti na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye amefanya tafiti nyingi sana kuhusiana na usalama huu wa watoto. Sebastian, habari ya maendeleo ya jamii,
Nashukuru, asante sana.
ni kwa namna gani mnatupa jicho lenu kwa watoto? Kabla ya kwenda kuangazia huku kwenye usalama, ni kwa namna gani mnatupa jicho lenu kwa watoto kwa mambo mengi ambayo yanawakumba?
Sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum tumepewa dhamana ya kuangalia watoto wa nchi hii katika nyanja tofauti tofauti. Tunamwangalia mtoto katika malezi yake, makuzi yake, ulinzi na usalama wake. Na mtoto tunayemzungumza ni mtoto chini ya miaka 18.
Ndio.
Tangu akiwa tumboni mwa mama yake mpaka chini ya miaka 18. Huyo ndo mtoto kwa tafsiri ya kimataifa, lakini na tafsiri yetu ya ndani. Katiba ndio inamtambua hivyo mtoto, lakini na sheria zetu pamoja na miongozo tulionayo. Kwa huyu ni mtoto. Sasa kwa namna gani tunamwangalia? Tunamwangalia huyu mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka tumemgawa huyu mtoto katika makundi. Mtazamo mkubwa sana wa kumwangalia mtoto, tunamwangalia mtoto wa mwaka 0 mpaka chini ya miaka 8. Hiyo ndio kama tunasema tunatoa kipaumbele katika uwekezaji, ni mtoto wa mwaka 0 mpaka miaka 8.
Sawa.
Kwa nini? Ni kwa sababu sayansi inatuelekeza kwamba ubongo wa binadamu unakuwa kwa takribani 90% katika umri wa mwaka 0 mpaka miaka 8. 90%. Sasa tunaposema ukuaji wa ubongo wa binadamu tuna maana ule ubongo sasa, yani mtu sasa ana uwezo wa kupambanua mambo, kutafakari, kufikiri, kuelewa kwa uharaka, kujenga hoja. Ndio tunasema sasa ubongo tunamuita huyu bwana ana ubongo wa kutosha, sasa huyu umekomaa.
Okay.
Ni 0 mpaka miaka 8.
Ndio.
Sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwafanyie watoto wetu ili sasa akue afikie kiasi hicho cha ubongo wa 90%. Akishatoka miaka 8 kuendelea, tunaanza na kupambana na hii 10% iliyobaki. Sasa sisi wizara tuliyopewa dhamana tunahakikisha kwamba huyu mtoto anakuzwa kwa muktadha huo. Sasa nini kifanyike ili kumkuza huyu mtoto kwenye hiyo 90%? Ni vitu vya kawaida sana ambavyo tunavifanya.
Sawa sawa.
Cha kwanza ni afya bora ya mama mjamzito, na ndio maana tunasisitiza mama aende kliniki
Okay.
Sawa.
apate afya bora, lakini amlinde na mtoto aliyoko tumboni mwa mama yake.
Okay, ambapo huko ndo kwenye umri sifuri huko.
Ni 0. Atakapozaliwa huyu mtoto anatakiwa azaliwe akiwa na afya bora. Mtoto akitetereka afya yake, mama akitetereka afya na mtoto akitetereka afya, ile 90% tunayoizungumza inapungua, kwa sababu afya bora ya mtoto ina mchango mkubwa sana katika ukuaji wa ubongo wake. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni lishe bora. Lishe ya kutosha na lishe bora. Lishe ya mama na lishe ya mtoto ni vitu vya kawaida ambavyo kila siku tunavyo katika maisha yetu.
Okay.
Tunapozungumza lishe bora ni ya kawaida tu. Kuku, mayai, upate protein, upate wanga kidogo, upate mboga mboga, upate matunda, ndio lishe bora tunaizungumza.
Okay.
Apate mama, apate na mtoto. Cha tatu tunasema uchangamfu wa mtoto. Mtoto lazima mchangamshe. Ina uhusiano mkubwa sana na ukuaji wa ubongo wake. Uchangamshi na ujifunzaji wa awali. Ule ujifunzaji wa awali hatuzungumzi ule wa kwenda darasani. Mtoto anapofungua macho tu anaanza kujifunza kutokana na mazingira yanayomzunguka.
Okay, yupo darasani tayari.
Lakini akiwa tumboni, mtoto akiwa na wiki 14 akiwa tumboni mwa mama yake, anaanza kupata hisia, anaanza kuwasiliana. Na ndio maana wale waliokwenda kliniki huwa wanaambiwa, ukiwa kliniki kule anaambia anza kuzungumza na mtoto aliyoko tumboni. Akina baba tunaambiwa ukiweza muimbie nyimbo yule mtoto aliyoko tumboni pale, anapata hisia. Zina uhusiano mkubwa sana na ukuaji wa ubongo wake.
Ajue na sauti yako.
Okay.
Ajua na sauti yako unaanza kutengeneza bondi. Kuna kitu wanaita muunganiko.
Ndio.
Muunganiko kati ya baba na mtoto. Mtoto na mama.
Unaanzia tumboni akiwa na wiki 14.
Sasa Sebastian, haya ambayo umeyagusia hapa ni kwa mtoto huyu wa 0 mpaka miaka 8. Tuhame kundi. Twende kwa huyu wa miaka 8, kundi la pili. Ni kwa namna gani jicho linatakiwa kwenda kwa mtoto?
Kundi la pili tunaanza sasa, huyu mtoto anaanza kuelekea sasa kwenye kundi la kuanza kukua. Kama ni wa kike anaanza kuingilia kwenye umri wa sasa wa balehe, wa kuvunja ungo samahani.
Mm.
Wa kiume anaingia kwenye umri wa kuanza kubalehe. Sasa tunaenda kwenye 8, 9, 10 hapa.
Mm.
Tunakwenda mpaka miaka 18. Sasa huyu naye ana mahitaji yake. Lakini nilisema uwekezaji mkubwa uanze huku chini.
Yes.
Nimeacha eneo moja muhimu sana.
Naam.
Mm.
Ukatili. Ulinzi na usalama wa mtoto akiwa tumboni na anapotoka tumboni mwa mama yake mpaka kufikia miaka 8 hapa.
Anafanyiwaje ukatili? Nikifikiria kichwani kwangu mtoto huyu anafanyiwaje ukatili, naweza nisipate jibu.
Tunasema kuna vitu ambavyo mama anatakiwa azuiliwe akiwa tumboni, asitumie, visimdhuru mtoto.
Sawa sawa sawa.
Kwa sababu ukatili ni madhara yanayompata mtoto.
Okay. Mm.
Yanaweza kuwa ni madhara ya kimwili, kumuumiza kwa namna yote ile. Lakini madhara mengine ni ya kisaikolojia tu, ya kiakili. Sasa mtoto anapozaliwa. Sasa tunasema kwa nini tunazungumza habari ya ulinzi na usalama wa mtoto? Sijaingia kwenye mitandao, nazungumzia ulinzi tu wa kawaida wa kumlinda mtoto.
Ndio, kawaida ya.
Mm.
Mtoto akifanyiwa ukatili katika umri chini ya miaka 8 una athari kubwa sana ya ukuaji wa ubongo wake. Ile 90% ninayozungumza. Kwa mtoto akifanyiwa ukatili una athari kubwa sana. Sasa ukatili huo tunazungumza kwa namna yote ile, mtoto anapigwa, unajua ukatili wa kimwili ule, anaweza akapigwa, anaweza akachomwa.
Mm.
Sisi tunashuhudia kuna watoto wanachomwa na moto, anachomwa na vitu vyenye ncha kali, watoto tunawatoga masikio, anapata maumivu sana.
Yeah.
Watoto wengine kwenye makabila mengine kuna watoto wanakeketwa. Yale maumivu anayopata mtoto yale yana athari kubwa,
Kumtoga mtoto masikio ni ukatili?
ni maumivu. Mtoto anasikia, mimi nasema ni kuudhuru mwili. Namna yoyote unaodhuru mwili wa mtoto unamletea maumivu.
Okay.
Hilo kidogo limekuwa zito kueleweka kwa sababu hasa kwa watoto wetu wa kike leo.
Mm. Watu wanakushangaa, yani inakuwaje mtoto amefika mwaka mmoja pengine au miaka 3 hajatogwa masikio?
Maumivu yoyote ambayo unamfanyia mtoto, mtoto anajisikia maumivu, yanamsononesha mtoto kwa sababu amejisikia maumivu kwa namna yoyote ile.
Mm.
Ndio maana tunasema ukatili ni kile kitendo cha kudhuru mwili wa mtoto.
Okay.
Kama unafikiri kwamba kumtoga mtoto masikio basi atajisikia maumivu, atajisikia maumivu kwa kiwango ambacho kitamsononesha, ujue kwamba unachangia kupunguza zile 90%
Ni urembo.
Okay.
za uelewa wa mtoto akiwa mkubwa, kutafakari mambo, uwezo wa kupanga mambo yake vizuri, uwezo wa kujenga hoja, ndio tunazungumza hizo 90%. Sasa sina uhakika, mimi sina uhakika sana, sijawahi kujua mtoto anaumia kwa kiwango gani akitogwa masikio, lakini ninachosema ule ukatili wa kuudhuru mwili
Mm.
Okay.
una changamoto kubwa.
Lakini mimi huwa na staajabu zaidi. Yaani kuna haja ipi? Labda utaniambia pia Balkis.
Mm.
Kuna haja gani ya kumtoga mtoto mapema katika umri huu?
Mm. Hilo naomba tuliache.
Tuliache.
Tuendelee na mada iliyopo.
Sahihi. Katika mada hii iliyopo kabisa kabisa, katika hili iliyopo kuna jambo nataka nilifahamu hapa kama mkurugenzi wa idara ya maendeleo kwa watoto.
Japo ni swali kubwa sana la kujiuliza.
Moja kati ya kazi ambayo mnafanya ni kuhakikisha ya kwamba mtoto hapati manyanyaso ya aina yoyote yale, lakini hasa kuhakikisha kwamba mtoto anapata lishe iliyokuwa bora kama ulivyoitaja. Kama idara mna wezaje kuhakikisha ya kwamba mtoto anayapata hayo mahitaji muhimu?
Na pengine mnafahamu vipi? Mtoto wa kwangu nakaa naye zangu nyumbani huko. Mnawezaje kufahamu kama mtoto wangu hajapata lishe bora?
Bahati nzuri, unajua sisi ni idara ya watoto, tunashughulika na masuala ya watoto. Wizara inashughulika na, imepewa dhamana hiyo, inashughulika na masuala ya watoto.
Mm.
Haya yote niliyoyataja, afya bora, nimetaja masuala ya lishe bora, wala hayafanywi na wizara yetu, yanafanywa na wizara nyingine.
Ndio. Okay.
Lakini tuna namna ambavyo tunaratibiana, tunakaa pamoja, tunazungumza pamoja, tunamweka huyu mtoto katikati hapa, tunaulizana, wewe afya umetimiza vipi wajibu wako kuhakikisha kwamba huyu mtoto hana maradhi?
Okay.
Aha.
Wewe mtu unashughulika na masuala ya lishe, umehakikisha vipi mtoto hana changamoto za lishe?
Sawa sawa. Mm.
Wewe ambaye umepewa jukumu la kuhakikisha kwamba huyu mtoto anajifunza, anapata ujifunzaji wa awali, Wizara ya Elimu na kadhalika, na watu wengine wanaoshughulika na masuala ya elimu ya awali ya watoto unashughulika. Lakini kuna wadau wengine wanaoshughulika na masuala ya ulinzi wa watoto, mnahakikishaje? Kwa hiyo huyu mtoto tunamweka katikati hapa, tunaitana wote, tunakuja, tunazungumza kwa pamoja. Kwa sababu moja likifanyika kwa ubora sana, kwa mfano mtoto amepata afya bora alafu lishe duni, amepata udumavu, amepata ukondefu, ana utapiamlo, huwezi kufikia zile 90% ninazozungumza. Kila mmoja atimize wajibu wake ipasavyo. Sasa sisi tuliopewa dhamana tunawaita, tunakaa pamoja, tunasema sasa wewe fanya kiwango chako, tujue umefanya nini kwa huyu mtoto.
Sawa sawa.
Ukikosea tunaitana, tunaambia hapa hujafanya vizuri, rekebisha hapa, twende pamoja.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaratibu wizara zingine za kisekta, tukae tumwangalie huyu mtoto. Sasa watu wa lishe watakwambia, na ndio maana tuna takwimu zinatoka, zinafanyika utafiti, tunaletea takwimu, tunaambiwa mkoa fulani kwenye masuala ya lishe wako chini sana, wana kiwango kikubwa cha udumavu na kadhalika.
Yes, yes.
Sawa sawa.
Tunakaa tunazungumza, tunakubaliana, tunasema tufanye nini ili mtoto huyu tumnyanyue. Tusipofanya hivyo, watoto wetu changamoto za uelewa darasani ndio maana tunaziona ziko hivyo zinashuka.
Zinashuka.
Lakini akishakuwa mtu mzima huyu, uwezo wake wa kutafakari mambo, kujenga hoja, kupanga mipango yake nyumbani unashuka chini.
Tuende kwenye usalama wa mitandao kwa watoto.
Ndio.
Japo kuna swali hapa nimeulizwa, kumfanyia mtoto suna pia inaleta maumivu. Hilo nalo linaingia kwenye ukatili? Kwa ufupi kabla ya kwenda kwenye usalama wa mitandao.
Sasa hii suna ndio maana tunasema sasa hivi tunasema nenda hospitali. Unachoma sindano ya ganzi, unafanyiwa hiyo suna, mtoto apate maumivu.
Okay.
Lakini ukifanya kienyeji, na ndio maana ukeketaji hatutaki. Sisi tunasema hapana ukeketaji, kwa sababu unamuumiza sana mtoto. Unamjeruhi mtoto akiwa mdogo, na majeraha haya yanaendelea maisha yake yote. Akija wakati wa kujifungua huko ataanza kupata changamoto za kujifungua kwa sababu tayari ana majeraha.
Sawa sawa.
Sasa tunasema hapana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tunaotumia mitandao ni sisi. Unapojiunga kwenye mtandao wowote pale wanauliza na umri. Kwa maana ya kuwa watoto hawatumii mitandao. Kwa nini tunaenda kuangazia usalama wa watoto kwenye mitandaoni?
Mitandaoni.
Utafiti uliofanyika mwaka 2022 ulifanywa hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa sisi wizara tukashirikiana na shirika la UNICEF, shirika la watoto la Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Tulibaini kwamba 67%, yani watoto 67 katika 100 wanatumia mitandao. 67 katika 100 wanatumia mitandao.
Wanatumia mitandao.
Wewe umesema watoto hawatumii mitandao.
Ndio swali la kujiuliza, mtoto huyu inakuwaje anaenda kutumia mtandao? Na hawa ndio, yani umri huu ambao uko kwenye utafiti ndio umri ambao ni wa mtoto kidunia na kitanzania pia.
Yes.
Anakuwa kaingiaje huko mtandaoni?
Utafiti umebainisha kwamba watu wanaowapa mitandao hii ni ndugu, jamaa, wazazi, walezi, wao wenyewe watoto wanamiliki kwa siri bila mzazi kujua.
Okay.
Lakini utafiti huo nafurahi Dr. Onditi atakuja hapa, yeye amefanya sana utafiti mashuleni kule. Watoto shuleni, kuna utafiti mmoja aliufanya mwaka 2021. Alibaini kwamba katika watoto 10 mmoja anamiliki simu shuleni, wengine wanamiliki line.
Bwana.
Kwa hiyo mtoto anakwenda shuleni na line, lakini kuna simu iko pale inatumiwa kwa kuchangia na hao watoto. Sasa wanachangia bando, wanafanya nini hatujui, lakini huo ndo utafiti. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia, utafiti unatuonyesha 67%, watoto 67 katika 100 wanatumia mitandao. Sio wanatumia simu, wanatumia mitandao, kwamba simu hiyo ina internet, kwamba anaweza akawasiliana na dunia.
Wanatumia mitandao.
Huo ndio utafiti unavyotuelekeza kwa Tanzania.
Okay.
Na watoto 4 katika 100, 4% walishawahi kufanyiwa ukatili kwenye mitandao.
Katika wale 67.
Katika wale 67, 4 kati yao walishafanyiwa ukatili.
Washawahi kufanya ukatili.
Na ukatili ninaozungumza kwa kiwango kikubwa ni ukatili wa ngono.
Okay.
Naomba Naomba tuelewane kwa kiwango kikubwa wahalifu wale wa mitandao wanaofanyia watoto, kiwango kikubwa hao watoto wetu wanaomiliki simu, kiwango kikubwa ni uhalifu wa kupokea maudhui ya kingono.
Kabla ya kufika kwenye uhalifu, ni sahihi watoto hawa kutumia mitandao?
Sasa hivi huu ni ulimwengu wao.
Okay.
Sasa hivi tuko kwenye mapinduzi wanaita fourth revolution. Yenyewe ina focus zaidi kwenye technology.
Sawa.
Mapinduzi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Sasa hivi huu ni ulimwengu wao. Yaani hakuna namna ambavyo utakwepa. Kuna kipindi hapa tulifika mahali tuka wakati wa COVID tulianza kutumia mitandao kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Na tunakoelekea sasa hivi mapinduzi ya teknolojia ya mawasiliano kupitia internet na kadhalika haikwepeki.
Sawa. Haiko peke. Na hata mtaala unasema hivyo.
Ni dunia yao.
Kwa hivyo kama haikwepeki, sasa tunaenda kukazia kwenye kuwafanya watumie mitandao wakiwa salama.
Zipo.
Ndio maana sasa tunasema tunataka watoto wabaki salama kwenye mitandao. Kwamba hii 67, asilimia 67 wanaotumia ambao sisi tulikuwa tunajua hawatumii, wapo wanatumia. Lakini mnatumiaje mkiwa salama? Tunahitaji muwe salama kwenye mitandao.
Okay.
Tuendelee kwenye ukatili wa kingono ambao ndio ukatili mkubwa wanaofanyiwa watoto. Ukatili huu umegawanyika kwamba ni watoto labda jinsia K peke yake au kwa jinsia zote? Na pengine ni kwa namna gani pia mmeshaweka mkono wenu kuondoa ukatili huu kwa watoto?
Ukatili huu wanaofanyiwa kwa kiwango kikubwa ni watoto wa kike. Hata ukatili wa kawaida tu kwa takwimu za mwaka jana kwa mfano, za ukatili wa kawaida, sio ukatili wa kwenye mitandao, ukatili wa kawaida.
Ndio.
Kwa takwimu za mwaka jana, mwaka 2022 ambazo huwa zinatolewa na jeshi la polisi, zinaonyesha kwamba ukatili kwa jumla wake waliofanyiwa watoto yalikuwa ni matukio karibu 12,163. Ndio matukio ambayo watoto walifanyiwa ukatili kwa ujumla wake. Watoto 9,900 walikuwa ni wa kike. Wavulana walikuwa ni 2,200.
Kwa hiyo idadi kubwa ni ya watoto wa kike.
Idadi kubwa ni ya watoto wa kike ndio wanaofanyiwa ukatili.
Ukatili.
Na ukatili unaoongoza ni ukatili huo unaoendana na masuala ya ngono. Hapo tunasema ubakaji. Watoto katika ukatili huo ulioongoza katika haya matukio 12,000, matukio 5,563 nafikiri yalikuwa ni ya ubakaji. 1,557 yalikuwa ni mimba. Hayo ni matukio ya ngono.
Kwa hiyo hayo sasa ni madhara.
Lakini hayo ni, yani mimi nazungumzia sasa yale matukio ya ukatili ambao watoto wamefanyiwa.
Wanafanyiwa.
Okay.
Na najaribu kukuonyesha namna ambavyo waathirika wakubwa wa matukio ya ukatili ni watoto wa kike. Kwa hiyo mimba zinahusu watoto wa kike, ubakaji kwa kiwango kikubwa ni watoto wa kike, lakini ulawiti yalikuwa ni matukio 1555. Kwa hiyo hao kwa kiwango kikubwa ni watoto wa kiume. Kwa hiyo utaona namna ambavyo watoto wa kike ni waathirika wakubwa. Lakini ukienda sasa kwenye ukatili wa mtandaoni, kiwango kikubwa vile vile ni cha watoto wa kike, kwa sababu kiwango kikubwa ni ule ushawishi wa watoto kufanya ngono.
Ni cha watoto wa kike.
Kwanza wanapokea maudhui yanayohusiana na ngono, anaweza akapokea video, akapokea picha za kawaida zinazohusiana na masuala ya ngono. Mara nyingi kwa kiwango kikubwa ni watoto wa kike, na hawa wahalifu wanawatafuta zaidi watoto wa kike.
Okay.
Watoto wa kike.
Watoto wa kike.
Tunaye hapa Sebastian Kitiku, huyu ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya mtoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia pamoja na Makundi Maalum. Kikubwa ambacho tunakizungumza hapa ni ulinzi wa mtoto mitandaoni. Tumeona kwamba watoto kutumia mitandao kutokana na ukuaji wa teknolojia ni jambo ambalo haliepukiki, lakini ni kwa namna gani sasa tunamzuia mtoto huyu na ukatili ambao watoto hawa wanafanyiwa kupitia mitandao ya kijamii. Nilikujuza pale awali kuwa hapo baadaye pia tutajiunga na Dr. Hezron Onditi. Huyu ni daktari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale, na amefanya tafiti nyingi sana kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusu watoto. Dr. Hezron, habari?
Salama.
Karibu sana dokta.
Karibu.
Asante, asante sana.
Naam.
Yeah.
Nikuhakikishie hujachelewa.
Nashukuru, hamna shaka, hamna shaka, hamna shaka,
Umewahi.
Umewahi.
hamna shaka.
Tumezungumza hapa mengi kuhusiana na usalama wa watoto.
Ndio.
Tugusie kwako kidogo. Ni kwa namna gani kupitia tafiti mlizozifanya umeziona athari ambazo watoto wanazipata kupitia ukatili unaofanywa kwao, hasa kwa kutumia mitandao ya kijamii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama alivyoeleza mwenzangu, ukatili sasa hivi umehama, yani ukatili umehama na kuelekea katika mitandao, na watoto kwa kweli wanapitia changamoto, na miongoni mwa changamoto wanazopitia watoto katika mitandao kuna hili swala la urahibu.
Mm. Mm.
Urahibu, watoto wamekumbwa na urahibu wa kutumia mitandao.
Mm.
Mtoto hata ukimpa chakula, unaweza ukamwekea chakula pale na simu, akatamani simu kuliko chakula. Mama ukitoka kazini au mzazi ukitoka kazini, mtoto anapokea nini sasa hivi? Anataka kupokea simu kuliko hata kumpokea mzazi.
Mm.
Kwa hiyo swala la mitandao kuathiri watoto imeathiri kwa kiasi kikubwa. Mbali na urahibu, kuna ile hali ya kujengeka kwa sonona na vile vile hali ya msongo wa mawazo kwa watoto.
Yes. Mm.
Kwa hiyo watoto unakuta ya kuwa mtoto yupo lakini wanaenda shuleni, wakati mwingine wanatumia muda mwingi kwenye mtandao, wanafika shuleni hata hamu ya kusoma hamna. Mtoto amekaa kwenye simu usiku kucha.
Mm.
Naam.
Anafika shuleni mwalimu anaona mtoto analala, hajui tatizo ni nini. Kumbe mtoto alikuwa anatumia mitandao usiku kucha, anatazama TV. Kwa anafika shuleni amechoka, hawezi hata concentrate. Na wengine wamesababisha, wamefikia hata madhila ya unyanyasaji kwenye mitandao, tunaita cyberbullying kwa Kiingereza.
Mm.
Yaani wamenyanyasana, matusi, matukano.
Mm.
Kwa hiyo mtoto unaweza ukakuta yuko hapa unaye, sana sana waliko kwenye kundi la kubalehe. Tafiti zinaonyesha ya kuwa watoto wanaathirika kisaikolojia.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mtoto unaye mzazi, kumbe hujui kinachomwendea mtoto.
Okay.
Kwenye simu wana marafiki, unakuta mtoto wa darasa la 7, tafiti zinaonyesha miaka 14, 13, 12, ana rafiki zaidi ya 4300 kwenye Facebook.
Mm. Du?
Hata mzazi mwenyewe hujui.
Ni kweli.
Kwa hiyo huko hapo
Tumezungumza hapa, Sebastian katuambia kwamba ni jambo ambalo haliepukiki, lakini mi nadhani kama idara mnatakiwa mweke angalau umri basi, yaani kwamba watoto kuanzia umri huu ni sahihi watoto hawa kuwa mitandaoni.
yeah.
Hamuoni kama kuna haja hiyo kwamba watoto wa miaka 12, 13 hawa watoto wasiingie huko kwenye mitandao, kwamba ni jambo ambalo wanaliwahi sana?
Daktari atanisaidia hapa. 12 na 13 tunaweza tukawa tumechelewa.
Mhm. Mhm.
Yaani mtoto anaweza kawa amechelewa kuanza kujifunza kutumia teknolojia ya mawasiliano.
Atumie teknolojia lakini asiingie kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa hapo ndiko tunakosema usalama wa watoto kwenye mitandao.
Mhm.
Tunamtaka mtoto huyu awe salama, atumie teknolojia. Teknolojia tunaikubali, ni muhimu sana kutumia teknolojia ya mawasiliano.
Yes. Mm.
Nimesema ni ulimwengu wao, sasa hivi haikwepeki. Lakini tunachosema tumia teknolojia hiyo, baki salama.
Mhm.
Kwa sisi tunachosisitiza mtoto abaki salama, lakini tumfanye mzazi ahakikishe kwamba mtoto wake yuko salama, lakini vile vile tumfanye mwalimu anayeshinda na mtoto ahakikishe kwamba huyu mtoto yuko salama.
Mhm.
Sasa bahati mbaya tulionayo ni kwamba sisi hizi teknolojia ni wavamizi tu, wale watoto ndo ulimwengu wao.
Mhm.
Sisi bahati mbaya tumekuja tunapambana na hii teknolojia.
Mm.
Mtoto wa darasa la 5, la 6, la 7, simu yako hiyo kwa kurefisha smartphone hiyo, ukimpa yeye anaifix haraka tu, anairekebisha haraka na kurudishia, unaendelea na maisha. Lakini wewe umehangaika nayo na miaka miwili mitatu, umehangaika nayo umeshindwa hata kuirekebisha. Yaani huielewi. Yeye anaielewa zaidi kuliko unavyoielewa wewe.
Sahihi. Nauona ulimwengu ulipo kwa sasa. Dr. Onditi, umefanya tafiti za kina katika hili, pengine utakuwa suluhisho letu, kwa sababu nilikuwa nasikiliza kuna mengine hapa nahisi kama vile nimechelewa. Mtoto wa miaka 4 anaifungua simu sehemu ambazo wewe mzazi huwezi kufika huko. Nini kifanyike ili sasa kizazi hiki kiwe salama?
Cha kufanyika kama alivyosema mkurugenzi, hatuwezi kukwepa, ni ulimwengu wao.
Mhm.
Sisi tunasema kwa Kiingereza tunasema sisi ni digital immigrants, wao ni digital citizens.
Mm.
Wamezaliwa na hii mitandao.
Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kuwasaidia namna bora ya kuanza kuandaa tangu mapema.
Okay.
Shida ni kuwa sisi wazazi wenyewe ni walimbukeni wa teknolojia. Kwa hiyo unakuta mzazi ana shida, mtoto ana shida, kwa sababu teknolojia tumekutia ukubwani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu ana changamoto. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi sasa kusoma na kuelewa vizuri ya kuwa malezi sasa hivi yamehamiana kwenye mitandao. Inabidi tuwalee watoto namna bora ya kuishi na hii mitandao. Kwanza kabisa sisi tuwe mfano bora kwa watoto. Tuwe mifano bora tunayoyatazama kwenye mitandao, picha tunazoweka kwenye mitandao, chochote kile tunachofanya kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Kwa sababu mtoto anaweza kashika simu yako, ataona nini kwenye simu yako kama sisi hatutakuwa role model?
Yes.
Kwa hiyo kitu cha kwanza sisi tunatakiwa tuwe na elimu kama wazazi, kama jamii, namna bora ya kutumia mitandao. Tukishapata ile elimu sasa ndo tutakuwa na uwezo wa kuwasaidia hawa ambao ni wataalamu, ambao ni watoto, namna bora ya kuwasaidia. La sivyo utakuta watoto wanawafundisha wazazi badala ya wazazi kuwafundisha watoto.
Kwa kumalizia, Sebastian, mipango ya wizara ikoje kumfanya mtoto awe salama kupitia mitandao?
Wizara inaelekeza nguvu kubwa kwenye kutoa elimu.
Sawa sawa.
Elimu kwa watoto wenyewe wawe salama mitandaoni, lakini elimu kwa wazazi na walimu wahakikishe kwamba wanakuwa tu na uelewa mdogo wa kawaida tu wa kuwafanya watoto wao wawe salama mtandaoni.
Mm.
Kwa sisi kama wizara tumeandaa machapisho madogo madogo mafupi ya kumuelewesha mzazi.
Okay.
Hatutaki tuwape vitu vikubwa, kwa sababu kwanza simu yenyewe kwanza inamchosha mzazi.
Mm.
Yeye anajua tu eneo dogo tu la WhatsApp, eneo la message, ameishia hapo. Tunamwandaa mzazi, tunamtengenezea mazingira mzazi ili amsaidie mtoto. Na tunataka mtoto akiingia kule, akiingia mahali ambapo akiingia kwenye application program ambayo haifai, aweze kutoka kule na aweze kumzuia mhalifu ambaye anataka kumuingilia kule kwenye simu yake. Kwa hiyo la kwanza hilo tunasema ni elimu.
Sawa sawa.
Na tumelifanya hilo na tunapitia, tunatamani sana tushirikiane na vyombo vya habari kama Azam kuhakikisha kwamba tunawaelimisha Watanzania na watoto kuhusu usalama wa watoto mitandaoni, lakini na kupitia viongozi wa dini, wana wafuasi wengi na kadhalika.
Mm. Sawa sawa.
Hili jambo ni jipya, tuna bahati mbaya sana, hili jambo ni jipya, halifahamiki sana. Kwa tunahitaji kwa kweli nguvu za kutosha.
Mm.
Sasa tuna mpango wa kuzindua kampeni ya taifa.
Sawa sawa. Mm. Ah, okay.
Tunazindua kampeni ya taifa nafikiri tarehe 31 mwezi huu.
Okay. Kuhusu usalama wa mtoto?
Kampeni kubwa ya taifa kuhusu usalama wa watoto mtandaoni.
Mm.
Sasa tunataka tukutane, tuzindue kampeni, twende mashuleni, tukutane na majukwaa ya wazazi.
Mm.
Kupitia maeneo mbalimbali, mikusanyiko ya wazazi na kadhalika, tuwafundishe wazazi kwamba hili tusilichukulie ni jambo jepesi.
Mm.
Ni swala kubwa, linahitaji nguvu za kutosha kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama.
Asante sana, tunawashukuru sana na hakika hii kazi ni kubwa na miongoni mwa vyombo vya habari muhimu sana hapa nchini. Tunaahidi kuunga mkono katika kampeni hizo.
Nashukuru sana.
Anaitwa Sebastian Kitiku, ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya mtoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia pamoja na Makundi Maalum. Lakini pia tulikuwa na Dr. Hezron Onditi, huyu ni mtafiti na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Usalama wa watoto mitandaoni. Kazi kubwa ipo na ni jukumu la kila mmoja wetu katika jamii. Tumeona kuwa ni jambo ambalo haliepukiki, watoto lazima watumie teknolojia ambayo wamezaliwa na wameikuta. Lakini sisi sasa ni jukumu letu kuhakikisha watoto hawa wako salama kutumia mitandao yetu.